Baridi gani tena?
Kileleni kuna baridi, kileleni kuna baridi.
Wapi? Ligi kuu, shirikisho?
Kileleni kuna baridi. Yaani Tuko kileleni ligi kuu Tanzania bara.
Shirikisho, ligi kuu.
Tuko kileleni kwenye kombe la shirikisho, kwenye makundi, kundi lenye TP Mazembe, kundi lenye US Monastir. Dada yangu, kwa nini sitetemeke? Wanayanga saizi tuna baridi kali. Baridi kali, tunahitaji ulinzi, tunahitaji kila kitu kwenye nchi yetu, maana tumempiga Mazembe nyumbani kwao. Leo hapa palikuwa pakaliki, hapa kamatiki. TP Mazembe hajawahi kufungwa na timu yoyote kutokea Tanzania kwenye kiwanja chao cha nyumbani. Leo amefungwa tena, rekodi imeingia hiyo. Unaikumbuka rekodi ya kwamba Mazembe hajawahi kufungwa na timu ya Tanzania Benjamin Mkapa?
Ndio.
Hii rekodi ya pili kwa TP Mazembe. Sasa tunawaambia mpira wa Afrika uko hivi. Mpira wa Afrika uko hivi. Mpira wa Afrika ukiweka pesa, ukiwa serious, unatawala mpira vizuri kwenye bara letu la Afrika. Na kwa sasa GSM yuko serious na mpira, ameweka mzigo. Unaona watu wanaoleta Yanga Afrika wanaleta matokeo kwenye bara letu la Afrika, kwenye hili Afrika Mashariki na Kati. Mpira ulitawaliwa na TP Englebert Mazembe. Sisi Yanga tuliwaambia kwamba tunataka tuangushe ufalme wa TP Mazembe. Ukimwangusha yule mwenye utawala wake, mtawala unakuwa wewe. Wewe si umeona mbugani kule? Si umeona mbugani kule kilichotokea? Mimi si niliwaambia kwamba Bab Junior alikuwa mtawala, ni mbabe wa wababe, lakini kilichomtokea saizi ni nini? Kilichomtokea ni kwamba watu wamechukua utawala wa Bab Junior kwa sababu wamemwangusha Bab Junior, na sisi tumemuua Mazembe, tunachukua utawala wao. Saizi sisi ndo wenye nguvu, sisi ndo majemedali, sisi ndo kila kitu. Haya, tumeingia wote robo finali, lakini sisi tumeingia kama timu ambayo inaongoza kundi, tumeingia kama timu ambayo imepoteza mchezo mmoja, tumeingia kama timu ambayo imevuna alama 13. Kwa nini tusitambe? Wananchi kokote uliko, tamba, vimba, hii ndio Yanga.
Hujaijutia pesa ambayo umetoa?
Najutiaje? Kwa mfano nimekuja kutoka Dar es Salaam mpaka nafika hapa Lubumbashi, njiani na furaha tele. Nimefika hapa Lubumbashi, tumepokelewa vizuri na wenyeji wetu FC Lupopo. Kuna tawi jipya lilikuwa hapa la Young Africans, tumepokelewa hapa na wakali kwanza. Sasa wewe vibe lote lile mpaka sasa tunaona hivi, hili ni tawi jipya la wakali kwanza. Njoo kwanza kakangu. Kwa nini nizungumze wakati mwenyewe yupo hapa wakali kwanza? Unamwona kakangu? Hawa ndo kila kitu hapa Lubumbashi, wameanzisha tawi la Yanga na hii imeanza kwa mara ya kwanza kutoka Tanzania, timu inakuwa na tawi nje ya nchi yake kwa mara ya kwanza. Sisi tumeleta tawi, wanaume hapa wameweka tawi hapa, wako na wadada, shughuli zinaenda vizuri, tumepokelewa vizuri, hakuna kilichoharibika. Na nakwambia hapa tuondoki, tutaondoka Jumatano kwa sababu yao. Kwa sababu yao sisi tutaondoka Jumatano kwa sababu yao. Tunawahi nini huko? Tunachokiwahi da, tunawahi nini? Tuko na wenyeji Kongo, wanakwambia oh, ukikaa Kongo amani hakuna, ukienda Kongo kulala saa 4. Sisi jana tumekesha Kongo, tumekesha Lubumbashi, tumekesha Lubumbashi na tumewafunga TP Englebert Mazembe pale nyumbani kwao, na bado wana Yanga tunashangilia nje kwa kiwanja chao. Sisi ndo wababe Afrika hii. Dada, dada, iache Yanga, Yanga iache Yanga.
Mmetinga robo finali, bosi akiwa uwanjani.
Bana, kwanza nikwambia kitu kimoja, hakuna tajiri mzuri kama tajiri asiyekuwa na maneno, tajiri ambaye hana pamlomo, tajiri anayefanya vitendo tu, tajiri anaona raha kuwaona wanayanga wamekula nyuzi zao. Tajiri anataka hivyo. Tajiri sio unalialia tu kwenye mitandao muda wote. Yaani ule kama mimi unajua nisitake kusema, nitasema ujue au niseme? Wewe unataka mimi niseme? Ah, niseme? Ah, basi bora niache. Maanake tajiri wa madunduka ananiboa kweli mimi. Kulalamika kwingi haipaswi kuwa hivyo, lakini kwa sasa tunafurahi Young Africans na mashabiki wote tuna furaha nchi nzima, tuendelee kufurahia.
Na mimi nipitie nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari kwa upendo wenu, umoja wenu na ushirikiano wenu.
Shukuru kakaangu
Mimi nikiwa kama mratibu wa hili tawi jipya lilofunguliwa hapa Lubumbashi, ninawapongeza sana na nawashukuru sana kwa upendo wenu, na Mungu awajalie muendelee na moyo huu wa kuipenda klabu ya Yanga Afrika.
Amina. Bana, naomba niwaachie maagizo yangu mimi bwana, kila ninapoenda napenda kuambia wana Yanga ninaowakuta. Jambo la kwanza, lile dimba la Lupaso lile linaingia watu 60,000, lakini msitegemee Dar es Salaam peke yetu ndo tuingie pale, wengine watategea, wataangalia kwenye vingamuzi. Tawi siliko Lubumbashi tarehe 16.
Tunacheza na Madunduka, waje.
Tuna mzigo wetu, waambie tuna mzigo wetu.
Robo fainali.
Tuna surprise.
Yes, surprise tunayo.
Toka
Surprise gani
Si
Lubumbashi.
tena?
Tuna surprise toka Lubumbashi.
tumebeba huku Kongo kimya kimya na wewe mpaka wajue.
Bali nataka kujua.
Waambie.
Ninong'oneze.
Tumebeba Mkongo kimya kimya.
Ngoja niwaambie, mimi ndio mratibu mwenyewe.
Mwambie mratibu.
Wana Yanga wa Tanzania wapendwa wetu, sisi tawi jipya la Kongo Lubumbashi tuna surprise ambao hawajaiona duniani.
Bashi. Tarehe 16.
Siku ya dabi tarehe 16 Classic zitaingia pale toka Lubumbashi na hiyo surprise. Zawadi waje wapokee.
Tutakuja kuwapokea.
Waje wapokee zawadi yao nzuri. Hiyo ngoma ambayo inakuja Lubumbashi hawajaiona dunia hii, inatokea tawi la Katanga.
Hivi ni kweli Mazembe ni wapinzani wagumu?
Mazembe sio wapinzani wagumu. Mazembe ni suka ya group. Unajua suka ya group tu umejifunza hapa Kilubumbashi. Suka ya group ni timu ya mwisho kabisa kwenye kundi letu. Hawezi kuwa mpinzani wa Yanga. Mpinzani wa Yanga kidogo anaweza kujitahidi ni US Monastiri, kidogo atakaweza kujitahidi labda Piramidi, kidogo anaweza kaita upinzani ambao anaweza katoa sare kwao. Kwetu akija watakula chuma tu. Yeyote atakayekuja Lupaso kwa Mkapa. Na ndio maana nawaambia ndugu zangu hawa wa huku Lubumbashi na wana Yanga wote waliokuwepo mikoani, kuanzia robo fainali hakuna mechi yote ya kukosa pale kwa Mkapa. Kuanzia robo fainali, kama kweli kombe tunalitaka Yanga ili kombe, kuanzia robo fainali hakuna mechi yote ya kuiacha pale kwa Mkapa. Baada ya hapo hizo mechi za ligi kuu mnaweza mkategea mkatuacha, lakini hizi za Champions League wote tukutane pale.
Champions League?
Confederation Champions League next time. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mwaka huu tunachukua hili la Confederation, msimu ujao tutaingia kule kama mabingwa wa Confederation, tunaingia Champions League na tutaingia kama mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Sisi ndio machampioni wa nchi. Kwa nini tusichukue hilo kombe tukatamba? Kwa nini tusiwe Champions League msimu ujao tukachukua na hilo kombe lenyewe la Champions League? Umoja, mshikamano, wana Yanga wa Lubumbashi. Bana kaka yangu bana mwenyekiti huyu.
Huyu ndio mwenyekiti, huyu ndio mwenyekiti wa tawi letu jipya.
Naomba utambue uwepo wa mwenyekiti wa tawi la Lubumbashi.
Tunamtambua mwenyekiti. Mwenyekiti, neno lolote, mmeshinda nyumbani kwenu,
Mwenyekiti,
Tia neno kaka.
Mazembe mmewapiga.
tia neno, tia neno kwa Tanzania.
Neno.
Unajua sisi sasa hivi popote pale ni nyumbani. Tuwe Tunisia, tuwe Lubumbashi, iwe Dar es Salaam ni nyumbani. Tunatawala mchezo pointi tatu muhimu. Iwe ugenini, iwe nyumbani.
Nawashukuru sana jamani. Hiyo safari nyepesi.
Safari nyepesi, lakini cha kuzingatia kwamba hii inaitwa Young Africa.
Simsahau mama katibu msaidizi.
Maana yake ni timu ya vijana wa Afrika. Ikiwa Tunisia, ikiwa yani huko Afrika nzima tutakapoenda kucheza mechi, wajue mashabiki wetu lazima tukutane nao. Unaona pale leo washabiki wa Yanga
Shukrani sana.
Katibu msaidizi msahau mama yetu.
walivyojitokeza. Katibu msaidizi, hebu mtie neno, mtie neno, mtie neno katibu.
Katibu aliongea mara moja. Katibu, lolote moja tu.
Mimi lolote la kusema naweza nikasema mimi Yanga niliisahau zamani sana, lakini baada ya kunipa burudani nzuri na ikanifurahisha na ikahisi mpaka naweza nikaunguza mboga Yanga.
Unaweza kuunguza mboga.
Naunguza mboga kwa sababu kama mpira unacheza unafikiri nitakuwa na akili ya kusema niangalie mchuzi na upikaji? Mimi kwetu Tanga, Tanga mapishi ndo watoto wa Tanga tunajua kupika.
Watu wa Tanga si.
Ukitaka chapati ya kusukuma, marage ya kukata Tanga, lakini ikifika saa ya muda Yanga inacheza huwa nafuata burudani. Kwa hiyo nashukuru sana kwanza ndugu zetu sisi tu wamekuja hapa, wamecheza na wameshinda, wamepata alama tatu. Nafikiri hata ndugu zangu wanaosafiri kurudi Tanzania wanarudi na ushindi, wanarudi kwa mapana, na sisi tunaobaki Lubumbashi nasema tunabaki na mapana kwa sababu Mazembe hawatatuambia neno lolote lile. Kwa hiyo nafurahi sana. Kwanza tumefungua tawi, pili tumefungua tawi na viongozi wenyewe wakuu ikiwa Rais Engineer Hersi, mbosi mwenyewe.
Bosi mwenyewe.
Kwa hiyo tunashukuru sana na tumefurahi sana tena sana. Kwa hiyo mimi nitakaa Lubumbashi hapa kwa amani. Mazembe hawatanisumbua kwa sababu mimi ndio mwanaume wao. Niliowaonyesha, nimewapiga bakora nyumbani, nimewapiga bakora mwao. Kwa hiyo mimi nafikiri sina shida na Yanga.
Una shida na Yanga.
Sina shida nayo, na afu nina imani kwamba nimeridhika na nina imani Yanga itaendelea kufanya vizuri daima.
Umeridhika.
Sisi tunaenda mbele kwa mbele, kurudi nyuma mwiko. Asante sana mwandishi wa habari, karibu sana Lubumbashi. Kama upo hapa basi tutaonana inshallah.
Shukrani sana.
Okay, asante.